Ah, Kevo.
Ah, mimi ndugu yangu Banjo.
Vipi kaka?
Kama kawa.
Ah, vipi mbona yae?
Ah, baba, harakati za mtu mweusi baba. Tunapambana kaka.
Ah, samani kwanza shehe wangu.
Bila kama ndugu yangu.
Ah,
Maana hapa napitaga muda mwingi hapa napitaga hapa na mwana mama, huwezi kuonana.
si unajua tena harakati zetu ndugu yangu. Mimi sio mtu wa kushinda nyumbani kabisa.
Do.
Ah, Kevo. Sasa ndugu yangu, hapo ndo umeanza kuwa mwanaume. Huo ndo wanaume sasa. Sawa eh? Si unanielewa? Yaani bwana wewe kule kubweteka sasa umeamua kuupatupa ufanye kazi.
Anapambana ndugu yangu. Umu zilikuwa nazi ko zote zimeisha.
Ulikuwa unatembeza majumbani au unaagizwa kupeleka sokoni?
Sio kuna naenda nani sasa hivi? Chumba hadi chumba, nyumba hadi nyumba. Nazi bukubuku 800 800 900 zimeisha zote humu kaka. Kaka. Ah, tumepata riziki sio haba.
Yaani sio kwamba kucheka ila anafurahi.
Eh.
Kwa sababu gani Kevo? Yaani huko ndo naenda kukamilika. Hata wale waliokuwa wanakutesa tesa sijui nini haitotokea tena.
Hivi nipambane sana, napambana.
Da, hongera.
Tamani siku moja nibadilishe na maisha. Nataka niishi katika ndoto zangu.
Wanawake wa mjini wanapenda hela. Hata uwe na akili vipi, hata unajituma vipi, hata uwe mkamiaji vipi, kama huna hela kaka, wewe ni kibaka.
Banjo. Ile siona kama kituko. Lakini nataka siku moja nije kuishi katika ndoto zake.
Kevo, Aisha hakukupenda bali alipenda pesa zako.
Banjo. Unamaanisha nini?
Ni heri kumuonyesha mtu mafanikio baadaye. Yaani ukikutana naye baadaye ushajipata, yeye akutafute, sio wewe tena umtafute.
Sasa Banjo, unamaanisha nini?
Waliosema mzigo mzito wapewe Mnyamwezi hawakumaanisha Wanyamwezi kabila, wanaume watafutaji ndo waliitwa Wanyamwezi. Si unanielewa
Leo
kaka? Mwanamke hata umpe kila kitu, umpe nini, mkamie uwezavyo, kama una pesa una kibamia.
una maneno mazuri, mazito. Kumfanya mtu awe shujaa, awe jasiri. Banjo, nipo humu sasa.
Kevo, kweli umeamua kubadilika leo hii wewe unabeba matenga.
Sio matenga tu kaka. Humu nazi zilikuwepo. Nazi ko.
Babe, unajua nimehangaika sana mpaka nimeweza kupata. Kwa marafiki zako wote nimezunguka kupata namba yako, lakini nikakosa. Ila kuna rafiki yako mmoja, huyo ndiye amenielekeza mpaka nafika hapa. Lakini nashukuru nimefika, nimekuona, ila na zawadi yako.
Ni zawadi gani?
Utaipokea
Sawa.
kweli?
Kweli?
Mbona kama mchuza?
Amna, kweli nitapokea.
Au sio? Mbona kama vishauri vinakuwa vingi?
Mm. Oh, ni simu ya ndoto yangu. Asante sana. Asante.
Usijali.
Asante.
Vipi, umeipenda?
Eh.
Iko kwangu mimi ni kitu kidogo sana. Hapo ninapoishi
Yeah.
sasa,
Mm.
mazingira hapa nimeona, lakini soon nakuja kukuhamisha hapa.
Yeah, nitakuonyesha.
Hapa.
Yes. Usijali bwana, vitu vidogo.
Asante.
Vitu vidogo. Hiko ni cha kwanza, lakini kuna vingine ambavyo vinakuja vikubwa zaidi.
Kweli
Nakupenda.
nakupenda pia,
Ndio maana nakufanyia yote haya.
lakini
Hebu heshimu hivi, lakini nini tena? Haya, okay, niambie.
amna, lakini ni bwana rafiki yangu. Sasa atanionaje?
Hiyo kwangu haina shida. Ondoa shaka. Mimi nitajua jinsi gani ya kulisolve.
Nafikiri atafikiriaje akija kujua mahusiano yetu?
Niachie mimi.
Kweli uko tayari kulibeba?
Yeah. Nitalisolve mama.
Asante.
Love you.
I love you too.
Zawadi yangu umeipenda?
Sana sana.
Ah?
Ndoto yangu kabisa.
Usinivunje sasa hivi.
Siwezi.
Ndugu yangu, mbona kinyonge?
Hamna. Nipo poa.
Tumekuja hapa tu relax, tupige story, mambo mengine yaendelee. Wewe tunakuja hapa tena mwanangu umekaa kinyonge.
Banjo. Katika siku ambayo nimekosa furaha, nimekosa mudi, nimekosa amani, ni leo.
Kevo, yaani umekosa mudi, umekosa amani. Hapa tuko maskani. Hapa ni sehemu ya kupata burudani. Lete story tubwagike. Sasa tena unakuja hapa mwanangu tena unakuwa kinyonge hivyo kama.
Mimi nimekuja kutuliza mawazo. Siwezi kupata burudani.
Sasa unakuja kutuliza mawazo hapa eh? Ukiwa na mambo yako, ukiwa na michongo yako ya maana, sio hapa. Hapa si tukija tuzungumze ujinga, tuongee ushenzi hapa. Sasa sema ushenzi unakuja kufikiria vitu vya maana rafiki yangu.
Unajua nini? Kuna siku hivi nipo pale maskani nacheza draft. Katika dada mmoja mzuri sana. Sijawahi kumuonaga. Lakini akaja akaniambia kwamba anatakiwa kafungiwe kitanda. Kwa ilibidi mimi ninyanyuke pale nikamfuata yeye na sehemu yake anakukaa. Tulipita mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu, tunakutana na Aisha. Akaniita, simama Kevo. Nikasimama. Kumbe kusimama yeye na yule wanafahamiana vizuri tu. Inabidi waongeongee kidogo pale, baada hapo akaniambia tuondoke. Nikamwambia tunaenda huko vipi wakati huko mimi nimetoka huko nataka nikamfungie kitanda yule dada. Akaniambia a, achana naye, tuondoke huko. Unajua jinsi ninavyompenda mchumba wangu. Unajua ninavyopoteza muda kwa mchumba wangu. Unajua jinsi ninavyopambana kwa Aisha yangu. Inabidi nikamwacha yule dada nikamrudia Aisha, tunaondoka. Lakini hilo sio jambo linaloniuma sana. Jambo linaloniuma siku moja ilikuwa hivi. Aisha nilikuwa nyumbani kuleta hapa. Mimi na mimi ni sehemu tulivu sana. Sehemu ambayo hata ningekwambia chochote unaweza kunisikiliza kwa wakati. Ukanisikiliza kwa sikio la kueleweka. Aisha, siku hizi mimi sikuelewi mchumba wangu. Unisamini, unipe thamani yangu. Ni kwa nini Aisha?
Kwa hiyo tatizo?
Mbona sijui Aisha.
Tatizo ni kwamba yaani maisha yako wewe hayabadiliki, yamekuwa kila siku kama vile movie.
Aisha, mimi nataka nafasi Aisha, unipe muda.
Tatizo ni mtu kumhudumia na kumjali.
Aisha, napambana sana kwa sababu yako wewe, na mwenyewe unafahamu.
Utapambana mpaka lini?
Mpaka tuni la mwisho.
Siwezi. Yaani kiufupi, mimi na wewe mapenzi yetu sasa hivi hapo 0.0. Hata unaoona matajiri ni wazazi wao wana kipato, ndio maana mpaka wanaona kuwa matajiri.
Aisha, mimi nitapambana kwa sababu yako wewe, kwa sababu nakupenda. Natamani tuishi katika ndoto zetu. Siku moja tuje kufanikiwa, tuje kutimiza hata ninyi unizalie Aisha.
Mimi niwe mkeo, mama watoto wako?
Ndio.
Siwezi. Yaani kiufupi, mimi siwezi kuwa mkeo, siwezi kuwa mchumbako na siwezi kuwa mama wa watoto wako. Mimi nizae na wewe. Mtoto anaonekanaje huko shule?
Aisha, mbona maneno makali hivyo? Aisha, hebu punguza toka na maneno mchumba wangu. Nakupenda.
Wewe, nishakwambia mimi huwezi kuwa mkeo. Unanisikia? Na sielewi na usinisumbue. Sawa.
Aisha. Aisha. Hivyo ndio ilivyo.
Kwa hapa tunashindwa kufocus kufikiria mambo yetu, kupiga stori zetu, kinakuumiza kichwa mapenzi.
Banju. Ina maana wewe hujui maumivu ya mahusiano, hujui maumivu ya mapenzi. Banju, nataka niongee lugha gani? Hivyo hujui jinsi ninavyompenda mimi mchumba wangu. Mpaka naacha hela kwa sababu yake, wewe bado ufahamu Banju?
Kevo, hayo mambo ambayo unasema wewe kadhalika mimi nishakunikuta, lakini nikabullshit, nikaacha yaende, nikaamua kujitafuta na sasa hivi nina furaha. Eh? Haya, wewe unakuja maskani hapa rafiki yangu, unadondoka mchozi, mtoto wa kiume unalia.
Banju, wewe hajakuta kama alivyonikuta mimi. Hivyo Banju, mwanamke hataki nimuoe. Hataki kunizalia mimi. Banju amekuta kama hivyo. Niambie, niambie.
Yaani unataka niamini kwamba wajinga na mjinga wa kwanza uwe ni wewe.
Mimi.
Yeah. Kwa sababu gani? Tafuta furaha, lakini sio kwenye mapenzi. Mapenzi haiwezi kukupa furaha. Ndo kama hivyo, unaambulia kulia, unaishia kudondoka mchozi. Tumekuja hapa tufanye kitu cha maana, wewe unakaa unalia. Itengeneze kesho yako kupitia leo. Kaka, focus kwenye kutafuta kazi, focus kwenye kutafuta pesa. Mwanamke sahihi atakuja na atakupenda kwa dhati. Asa unakaa unalia, unakaa emfikiria, hakuzalii, hataki umuoe, huo ni mwanamke sahihi kwako? Unakaa unadondokwa mchozi, unakaa unalia. Relax my brother, si unanielewa? Tofauti na hapo mzee, utafeli. Kila siku utabaki kudondokwa mchozi kila siku.